Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitaeleza silsila ya darsa zetu katika mwendelezo wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika darsa hizi, lakini pia Mwenyezi Mungu atuponeshe maradhi yetu, lakini pia Mwenyezi Mungu tunamwomba atusamehe madhambi yetu. Siku mbili hizi sikupost video kwa sababu mambo yalikuwa mengi, biza zilikuwa nyingi, kwa hiyo ndio maana mkaona kimya, lakini inshallah usijali, video zitapostiwa kama kawaida, darasa zitakuja nyingi, darasa zitakuja kwa wingi na watu watastafidi sana inshallah. Leo nimeamua nikuleteni faida ambayo inapatikana katika Suratul Mulk. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sura hii ndio inaitwa Suratul Mulk. Sasa kwenye kitabu chetu hichi tumefikia kwenye sura hiyo katika kueleza khawas ambazo zinapatikana katika Suratul Mulk. Kwa hiyo nakuomba unisikilize kwa makini sana faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Mulk. Qala alayhi salatu wassalam, inna suratun min alquran 30 ayatan shufi'at lirajuli hatta ghafara lahu wa hiya suratu Tabaraka wa idha quri'at ala ramadi thalatha ayami mutawaliyati kulla yawmin thalatha buria. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna suratan min alquran, hakika kwenye Qur'ani nzima kuna sura hiyo 30 ayatan, sura hiyo ina aya 30. Mtume Muhammad anasema kwenye Qur'ani, yaani msahafu mzima kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kuna sura hiyo ina aya 30. Sura hizo shufiat lirajulin, zinamponesha mtu atakapoitumia au akisoma sura hiyo, hata ghufira lahu, mpaka atasamehewa madhambi yake. Wahiya, na sura hiyo ni suratu Tabaraka alladhi biyadihi lmulk. Sura hii inamponesha mtu, lakini pia sura hii ukiisoma unasamehewa madhambi yako. Inakuponesha vipi? Ukiwa unaisoma mara kwa mara sura hii, basi maradhi yako yote katika mwili wako yanaondoka. Ukiwa unapenda kuisoma kila wakati sura hii, basi yale maradhi madogo madogo katika mwili wako yote yanaondoka. Ndio maana shufiat lahu, inaponya sura hii maradhi yako. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, waghufira lahu, unasamehewa madhambi yako ambao yote ulikuwa ukifanya katika ulimwengu. Kwa hizi ni faida mbili, lakini faida ya tatu ambayo inapatikana katika Suratul Mulk, anasema Mtume, wa idha quri'at ala ramadi thalatha ayamin, mtu aliumwa na maradhi ya macho akisomewa sura hii kwenye maji, kisha maji yale akawa ananawia uso kwa muda wa siku 3, ikasoma sura hii. Ndio maana akasema wa idha quri'at ala ramadi, mtu mwenye matatizo ya ugonjwa wa macho yakisomewa maji sura hii mara tatu kwa siku, mutawaliyati tena siku anasema wa idha quri'at ala ramadi, mtu mwenye maradhi ya macho akisomewa sura hii thalathatu ayami, kwa muda wa siku 3, mutawaliyati, mfululizo, leo kesho, kesho kutwa, kula yaumin, kila siku, thalatha, ukaisoma sura hii mara tatu. Mwenye matatizo ya macho akasomewa sura hii mara tatu kwa siku ndani ya muda wa siku 3, basi buria, basi maradhi yake ya macho atapona. Ikiwa huwezi hivyo, chukua maji, kisha maji yale yasomee tabarakalladhi biyadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir mara tatu, kisha maji yale atakuwa ananawia uso mtu mwenye matatizo ya macho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataponyesha macho yako. Ikiwa macho yako yana ukungu, ikiwa macho yako yana vitoto, ikiwa macho yako hayaoni vizuri, basi yote haya, au ikiwa macho yako yana presha ya macho, Basi ndani ya siku 3 ukifanya hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapona maradhi yako na Allah atakufanyia wepesi inshallah. Kwa hizi ndio faida ambazo zinapatikana katika Suratul Al-Mulk. Tumwombe Allah atufanyie wepesi, tuwe ni miongoni mwa watu ambao wanastafidi na wanafaidika kupitia Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.